Nawasikiliza.
Ni kama ulikiona hichi kilichotokea. Hebu tuambie uliona nini kabla ya mchezo?
Yaani sio kwamba niliona nini. Yaani hao Yanga sisi tunawaweza. Na tuliwaambia wakati kama ulisikia wakati nakuja na washabiki na waambia wa Yanga, msije na matokeo yenu mfukoni. Kwa sababu Yanga kwa JKT Tanzania wana kila siku wanambwela. Nani iliyoisha ile msimu ulioisha ule walisema uwanja ulikuwa na maji. Leo tumekuja uwanja una maji? Hauna maji. Uwanja walisema tunasimama una majukwaa, leo majukwaa hayapo. Waseme nini kingine? Yaani kwa kifupi sisi Yanga tunawaweza.
Leo kama wameponea chupu chupu yani.
Yaani sio, yani kwanza mliona kipa letu kwanza. Kipa letu mliona? Kipa letu mliona safu ngapi limecheza? Msizungumzie zungumzie kina Kamara kina Diarra, kipa letu mmeliona la boli. Na nyie mkikaa kwenye waandishi na makipa mwe mnawasifia. Sawa, msiwakuze kina Kamara na kina Diarra. Lakini sisi hawa Yanga sisi tunawaweza. Yaani hata sasa hivi tuambie turudie tena. Sasa wapo wale pale na sisi hatujaondoka, tupige tena mbungi.
Hawatoki.
Hawezi kutoka. Nakumbuka ulinioji mechi na Simba wakati wanashinda goli 1-0, walikuwa wanalalamika uwanja. Nikakwambia mjomba, wasilalamike lalamike kwa sababu wao wenyewe kiwanja hawajawahi kutengeneza. Nakumbuka ulinioji na hii nani yako ninayo kwenye simu na ninakukumbuka. Sawa, na mpaka wale vibegi na wanio wakaja, nikawaambia tulieni, moto unakuja. Uwanja umetengenezwa, majukwaa yapo ya kujimwaya mwaya. Leo hii uwanja hauna maji.
Uwanja hizi ni salamu kila atakayetua hapa katika
na wataka wale wanaojifanya ubaya ubwege, salamu zao zinaenda. Watakuja hapa waambie kuna mabenchi yapo safi, pichi ipo safi, hakuna tope, hakuna nini, wajiandae. Yanga sisi kawaida yetu tu, mwanzo wasingizia uwanja, leo uwanja upo safi na hawajaweza kupata matokeo yoyote. Kwa hiyo afu hatuna mchezaji wa nje hata mmoja, wote wachezaji wa ndani, kocha la boli la ndani, waangalie kwanza walivyotulia, hawana shida. Kwa hiyo Yanga wasiseme chochote. Yaani leo ndio uweza hapa.
Nyie ni mwendo wa nidhamu kwanza.
Nidhamu kwanza. Hii hapa. Yaani hatutaki ukorofi. Nidhamu kwanza. JKT Tanzania. Nidhamu.
Mpira uchezwe.
Mpira uchezwe. Na tuliwaambia CEO aliwaambia waache janja janja kwa sababu huu uwanja unalindwa. Yaani ukiacha tu ni uwanja. Janja zile walizoanza sijui uwanja sijui ni na nini au ulindwi sijui ni na nini, tunataka tuwete nani walinzi wetu. Yaani hakuna. Yaani hakuna.
Wanataka walinzi wao.
Huu uwanja ukiacha tu ni uwanja, ni kituo cha ulinzi. Yaani kinalindwa na wanajeshi masaa 24. Yaani saa hizi mechi kisha unaingia ulinzi wa kijeshi. Kwa hiyo wasije wakasema eti sijui kuna nini kitafanyika, sijui nini serikali inaroga. Serikali hairogi bwana. Wao ndio wana imani potofu, wao kuvunja vunja manazi huko tumekuta, yani asubuhi tumeamka manazi hapo kwenye mabarabara kibao. Ya nini? Njoo tucheze football bwana. Unasajili mchezaji Pacome Aziz Ki hela kibao, unakuja kupasua nazi. Nazi ya nini? Sisi tuna mchezaji hata mmoja wa nje pale. Hata mmoja wa nje hatuna, lakini wameshindwa kufuata matokeo. Tucheze mpira. Hii ndio JKT Tanzania. Nashukuru.